Na kumalizia vipengele hivi. Fungua Isaya. Miongoni mwa neno la leo. Fungua Isaya afu tuombe. Isaya 52 mstari wa 2. Fungua Isaya. Biblia yako. Mtafungua Isaya. Bwana anaishia wingu la maombi. Kimwabudu Mungu, Mungu anakuwepo katikati yetu kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kimwabudu Mungu karibia mbele zake, anakuja kupigana vita. Amini maombi haya yamekuwa katika jina la Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yako tena. Bwana amekutangazia uhuru kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haya, tusome
Kitabu cha Isaya sura ya 52.
Isaya, angalia huko.
Haleluya.
Kwa nini?
Kitabu cha Isaya sura ya 52 kuanzia mstari wa kwanza.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Yes.
JIKUNG'UTE mavumbi, uondoke uketi, ee Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni uliyefungwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuona matokeo yoyote hadi ujifungue. Huwezi kuona matokeo yoyote hadi ujiingize katika upambanaji, kuyasaka mafanikio kwa mapambano. Bwana asifiwe.
Amen.
Narudia tena. Huwezi kuona matokeo yoyote hadi ujiingize katika upambanaji tuliofanya sasa na kuendelea kuyasaka mafanikio kwa mapambano.
Amen.
Unahitaji roho ya mpambanaji ndani yako ili ujinasue na hali ulionayo. Unahitaji roho ya mpambanaji ndani yako ili ujinasue na hali ulionayo. Unahitaji roho ya mpambanaji ili ujinasue na hali ulio nayo. Jinasua katika umaskini, magonjwa na roho ya chini. Kwa hiyo ujinasue katika hali ya umaskini, katika hali ya magonjwa na kuonewa, kiroho kwa chini, lazima uingie kwenye roho ya upambanaji. Kama hivi unavyopambana, unavaa upambanaji, unadai, unakataa hukumu ya mauti juu yako, unaamka, unapambana, unajifungua. Ndio maana anasema hapo, jifungue mavumbi uondoke na uketi Yerusalemu. Jifungue vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Sasa la kujikung'uta mavumbi sio la Mungu, ni la kwako. Anapozungumzia mavumbi katika eneo tatu. Ukisikia neno mavumbi hapa, jikung'ute mavumbi katika maeneo matatu. Moja, mavumbi ni roho ya umaskini. Lazima ujikung'ute. Alo, anapozungumzia mavumbi katika namna tatu, iko neno ile mavumbi, jikung'ute mavumbi uondoke. Sasa anaposema jikung'ute, maana yake moja ni roho ya umaskini. Lazima ujikung'ute, ukatae, uizungumze nayo, uiambie. Maana kuna mamlaka zilitamkwa, yamkini falme na mamlaka za wakuu wa giza, babu zako na mababu zako waliingia maagano. Sasa wewe unapotaka kutoka lazima uinuke, ujikung'ute mavumbi, alafu utoke pale ulipokuwa. Sasa naposema jikung'ute mavumbi, kwanza ni roho ya umaskini. Mmenielewa? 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 La pili, mavumbi kwa ina, mavumbi ni hali ya aibu, yaani fedheha. Niambie mtu yote ambaye amegaragara, ipo pita mbele za watu, mwili wote umejaa vumbi, hata kutoka nje unaogopa. Amen. Kwa nini? Kwa sababu unaogopa fedheha na nini? Kwa anapozungumza mavumbi ni aibu, mavumbi ni fedheha ambayo imekuganda, ambayo imekuandama. Fedheha katika namna yoyote, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye uzao, kila mahali ambako ukifika unasikia fedheha. Hiyo fedheha hiyo ni mavumbi ambayo Mungu anasema inuka leo ujikung'ute, sio kesho. Mwambie sio kesho, mwambie ni leo, mwambie ni leo. Najikung'uta Mavumbi ya aibu na fedheha. Sasa sema ukishajikunguta usimame uondoke, binti Sayuni uliyefungwa. Kwa anapozungumzia mavumbi katika tafasiri ya kiroho, kwanza ni roho masikini, lakini ya pili aibu na fedheha. Naongea na mtu hapa? Naongea na mtu hapa? Piga mahesabu kwenye maisha yako, maeneo gani kuna fedheha? Maeneo gani kuna aibu? Ni mavumbi haya. Ukianguka chini hapo ukagalagala, hata kama kuna wakati fulani tulikuwa hatuna floor, mtu akianguka mapepo unakuta amegalagala nywele zote, mwili akitoka hapo akiangalia watu anasikia vibaya. Unaona kwa nini anasikia vibaya? Kwa sababu anaona kama yuko tofauti na wengine. Amen. Tofauti na nini? Na wengine. Anaangalia kuta amechafuka mwili mzima, anaogopa. Amen. Kwa nini? Mavumbi. Mavumbi imeleta fedhea, imeleta aibu. Labda nguo imechanika, lakini imechanika atamani afunike, maana alikuwa na garagara hapo. Sasa ameamka, ufahamu umemrudia. Sasa hiyo ni hali yako, ni mavumbi. Hiyo ni fedhea. Chochote ambacho kinaleta aibu kwenye maisha yako, hiyo ni vumbi, lazima ujikung'ute. Chochote ambacho kinaleta fedheha kwenye ndoa yako, unasema mtu akitamka maneno yanakuuma, unasikia kuumia, unasikia kufadhaika, hiyo ni fedheha. Anasema hapana, si kwa mtoto wa Mungu, binti Sayuni. Wewe binti Sayuni, anasema inuka binti Sayuni, ni kazini kwako kuna fedheha, lazima ujikung'ute leo. Mungu, hii fedheha kazini, Yesu nimechoka, nakataa leo, najikung'uta kwa damu ya Yesu, iondoke kwangu, iende ilikotoka, hayo mavumbi yaondoke kwangu, hiyo aibu na iamuru iondoke. Kwa sababu gani? Aibu ni roho alikuwa nalo Elizabeth, akasema Bwana ameondoa aibu yangu machoni pa watu. Alo, alo, alo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe aibu inaweza ikaja na aibu inaweza ikaondoka, ina masikio, ina miguu. Ikileta kwako ikikaa mpaka Mungu aje aiondoe. Haleluya. Elizabeth anasema Bwana ameiondoa aibu yangu machoni pa nini? Pa watu. Kumbe kwake ilikuwa ni aibu. Akitembea anasikia fedheha, anasikia aibu, akikaa hivyo anamsema, huko huko anamsema. Mungu alipokuja akafanya jambo, akasema Bwana wa majeshi ameondoa aibu yangu machoni pa familia, machoni pa watu. Akasema wote niita heri tena. Kumbe hiyo ilikuwa ni aibu, hiyo ni mavumbi hayo. Nasema leo jikung'ute mavumbi uondoke. Amen. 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 Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Sika umeisoma hiyo. Nikupe. Alisemeje kwamba mavumbi ni aibu, ni fedhea. Luka, fungua Luka sura ya kwanza.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza.
Mstari wa 25.
Neno la Bwana linasema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Rudia tena, sikia. Sikia hiyo amezungumza. Sikia amezungumza.
Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Kumbe aibu inaondoka. Iliamuriwa, ililetwa, ikakaa. Hivi ndivyo Mungu alivyoniondolea. Aliposikia kaniondolea aibu. Aibu ya umaskini ni aibu, ni fedhea, kukosa chakula, kuombaomba kila wakati, unasikia vibaya, umeenda kukopa sana, wewe umesha kukopa kopa, yaani umekopa hujalipa, ukiondoka hapo mbele za watu unasikia vibaya, ni aibu. Nasema mavumbi. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Soma Mwanzo. Mwanzo 30, 22 na 23. Sikiliza. Sikiliza.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 3.
30 mstari wa 22 na 23.
Mungu akamkumbuka Raheli. Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Amenikumbuka. Mungu nikumbuke leo. Bwana amekukumbuka na ameleta neno hili kwa ajili yako. Amen. Nimepanga kufanya kitu kingine kabisa. Niendelee na ujumbe wa Jumapili. Bwana asema maombi, maombi. Amen. Maombi ya vita. Kumbe amekuja kuondoa aibu. Hivi ndivyo alivyonikumbuka Bwana katika kulia kwao na kuugua kwangu, na amekuja kuiondoa aibu yangu machoni pa watu. Ni aibu ipo. Kwa anaposema JIKUNG'UTE mavumbi, nimezungumza mavumbi ni aibu, ni fedheha machoni pa familia, machoni pa ndugu, machoni pa jamaa. Mwambie Yesu leo nikumbuke, iondoe aibu hii kwa jina la Yesu. Mwambie wewe aibu izungumzie, mbona ijua iko mbele yako, izungumzie. Utembea mlima huu, ondoka hapo, kwa kumwambie hapa sio mahali pako, ondoka kwangu, ondoka kwangu, we fedheha, we aibu, izungumzie iondoke. Omba kama hujawahi kuomba, maana Bwana amekuja, amekukumbuka.
Amen.
Hivi ndivyo alivyonikumbuka Bwana. Kumbe Mungu anaweza kukukumbuka. Amekukumbuka leo katika jina la Yesu.
Amen.
Amenikumbuka leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ametukumbuka leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa anapozungumzia mavumbi, eneo la tatu, mavumbi ni hali ya kudharauliwa. Mavumbi ni hali ya kudharauliwa. Mavumbi ni hali ya kudharauliwa. Eneo la tatu, mavumbi. JIKUNG'UTE mavumbi. JIKUNG'UTE mavumbi, uondoke uketi. Yerusalemu, fungue shingo yako, e binti Sayuni. JIKUNG'UTE mavumbi uondoke. JIKUNG'UTE mavumbi uondoke. Usikae hapo kukata tamaa. Mkini umevunjika moyo, umekata tamaa moyoni mwako. Mungu anasema hapana, safari inaendelea, usikae hapo. JIKUNG'UTE mavumbi utoke hapo. Bwana na akukumbuke katika jina la Yesu. Tusimame. Takuongoza maeneo haya matatu afu nikuachie. Maskini, mavumbi ni hali ya aibu na fedheha, ni hali ya kudharauliwa. Uzungumze na hali inayokusumbua. Uzungumze na hiyo hali ya fedheha ya ugonjwa, hali ya kutokuoa, kutokuolewa, kutokuwa na vitu ambavyo unavihitaji kwa maisha yako, imekuletea fedheha. Mungu anasema ni kazi ujikung'ute, sio haja kukung'ute, ni mwenyewe JIKUNG'UTE mavumbi. Kumbe Mungu anataka mwenyewe ujikung'ute. Uko tayari? Uko tayari? Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa upendo wako. Mimi binti Sayuni, mimi mwana wa Sayuni, kwa damu ya Yesu umenikumbuka leo kama ulivyomkumbuka Raheli mama yetu, Raheli mama yetu, Raheli mama yangu, ulimkumbuka Bwana, ukaivingilisha na kuiondoa aibu machoni pa watu. Na mimi leo Bwana, na mimi leo Bwana, umekuja kuiondoa aibu, kuiondoa aibu, kuiondoa fedheha machoni pa watu, kuiondoa aibu machoni pa watu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mavumbi, roho ya umasikini, roho ya umasikini, ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Najikung'uta, najikung'uta, ewe roho ya umasikini, toka kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mavumbi, hali ya aibu, hali ya aibu, hali ya fedheha kwenye maisha yangu, wewe fedheha, wewe fedheha, wewe aibu, ondoka kwangu, ondoka kwangu kwa jina la Yesu. Wewe fedheha wa umasikini, wewe fedheha wa kudharauliwa, wewe fedheha, ondoka kwangu, ondoka kwangu, wewe aibu, wewe kudharauliwa, kwa jina la Yesu. Haya, omba, omba, weka biti, weka biti, weka biti. Nataka uende kile eneo la maisha yako, ni saa ya kujikung'uta. Mwambie Yesu, kwa jina la Yesu, JIKUNG'UTE mavumbi, kataa roho ya fedheha, amuru hiyo fedheha ya kutokuolewa, amuru hiyo fedheha ya kukosa watoto. Bwana amekukumbuka leo, aivingilishe, akukumbuke leo, afungue tumbo lako, akukumbuke leo, afungue malango ya baraka, malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya ndoa, malango ya huduma. Bwana akukumbuke, afungue malango yako, afungue lango lako, afungue tumbo lako. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Omba, omba, jiachilie kwa Bwana, amekukumbuka leo. Jiachilie kwa Bwana, amekukumbuka leo. Izungumzie hiyo hali, izungumzie. Amesema utaambia mlima ung'oka ukatupe baharini, wala usiwe na shaka moyoni mwako. Amuru hiyo hali inayokuletea fedheha, Mungu anaweza yote, Mungu anaweza yote. Amuru hiyo hali ya kukosa chakula, ya kukosa wana, amuru hiyo hali iondoe kwa jina la Yesu. Izungumzie, ina masikio, ina masikio. Elizabeth akasema, Bwana ameiondoa aibu yangu machoni pa watu. Yoshua anasema Bwana ameivingirisha aibu yangu. Bwana ivingirishe, Bwana ivingirishe, Bwana iondoe, Bwana iondoe aibu yako machoni pa watu, aibu yako machoni pa jamii, machoni pa familia, machoni pa ukoo, machoni pa kanisa. Mwambie Bwana uliyemkumbuka Raheli, uliyemkumbuka Elizabeth, nikumbuke leo. Iondoe aibu ya kukosa mume, iondoe aibu ya kukosa watoto, iondoe aibu ya kukosa fedha, ya kukosa chakula, ivingirishe leo. Bwana amelituma neno, Bwana amelituma neno. Yuko hapa Simba wa Yuda, yuko hapa Mungu wa Raheli, Mungu wa Yaeli, yuko hapa, yuko hapa Mungu wa Israeli, yuko hapa Simba wa Yuda, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, niko ambaye niko, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa kuivingilisha aibu yako, fedheha yako, anaivingilisha, anaiondoa, anaiondoa. Yuko, yuko hapa, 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 mume wa wajane yuko hapa, baba wa yatima yuko hapa, Mungu wa wanyonge yuko, yuko. Mwite, mwambie Yesu, nikumbuke, niko hapa mwanao, niondolee aibu, niondolee fedheha, niondolee dharau, niondolee fedheha, niondolee aibu. Rabababababasika mandoriba sakata rakamando ribosea kamanda rabasika. Ivingirisha aibu ya kanisa Bwana, ivingirisha aibu ya madhabahu Bwana, ivingirisha aibu Bwana, aibu yetu machoni pa watu, ukaiondoe wana wa Sayuni, ukaiondoe kwa mama, ukaiondoe kwa baba, ukaiondoe leo. Ivingirishe Bwana, ivingirishe Bwana, iondoe. Yuko hapa, ana nguvu zote, ana nguvu zote. Waliweka jiwe wakasema atoke, yamkini mbele yako wamekuwekea jiwe, Yako iondoe kazini, aiondoe kwa watoto wako. Bwana ivingilishe aibu, Bwana iondoe aibu kwenye nyumba yako, kwenye familia yako. Bwana iondoe aibu, Bwana iondoe aibu, Bwana iondoe aibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anatuma malaika wake, anatuma malaika wake, anatuma malaika wake, wanaiondoa aibu. Aibu yako machoni pa watu, aibu yako machoni pa watu. Bwana anaivingilisha aibu ya umasikini, aibu ya kukataliwa, aibu. Bwana kukumbuke, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Anakutoa katika mashimo, anakutoa katika magereza, anakutoa katika makaburi, anakutoa katika vifungo vilivyofunga uzao wako, vilivyofunga tumbo lako. Kwa mkono wa Mungu wenye nguvu anaivingilisha aibu yako. Nasikia maombi yako na kilio chako. Mekuja kuiondoa aibu yako, mekuja kuivingilisha aibu yako. Yeye ni niko ambaye niko, aliyemkumbuka Raheli kukumbuka leo, aliyemkumbuka Ana kukumbuka leo, aliyemkumbuka Sara kukumbuka leo, aliyemkumbuka Elizabeth kukumbuka leo. Sikia Bwana kuugua kwako, neno hili halitarudi bure. Yuko katikati yetu, yupo katikati yetu, anaondoa aibu yako, anaondoa fedheha yako, anaivingilisha, anaiondoa. Makate makarabashikite. Umelituma neno lako Bwana, alitaturudia bure. Umelituma neno lako Bwana, alitaturudia bure. Umelituma neno lako Bwana, alitaturudia bure. Umelituma neno lako Yesu, alitarudi bure. Umeivingilisha aibu ya umaskini wetu, umeivingilisha aibu ya magonjwa yetu, umeivingilisha aibu ya udhaifu. Oh, Bwana, kuondolee udhaifu wa mwili, magonjwa yaondoe, udhaifu uondoe, hiyo hali kwenye moyo wako, hiyo hali kwenye ubongo wako inaondoka kwa damu ya Yesu. Baba naiondoa, Baba naiondoa, Baba naiondoa, Baba naiondoa, Mwokozi wa ulimwengu anaiondoa, Mungu mwenye nguvu anaiondoa, Mungu mwenye uwezo anaiondoa. Aibu yako machoni pa watu. Oh, jikung'ute mavumbi, ondoke, ondoka, ukae, ondoka. Hey! Binti Sayuni, binti Sayuni, nira inavunjika, kifungo kinakuachia. Hey! Hey! Yuko, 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 yuko. Aibu ya ada watoto wako, aibu ya madeni inaondoka, aibu ya madeni inaondoka. Bwana anakwenda kulipa. Aibu inaondoka. Nastahili Bwana, nastahili Bwana, usiyekuwa na upendeleo, usiyekuwa na upendeleo. Wewe ni Mungu mkuu, usiyekuwa na upendeleo. Wewe ni Mungu mkubwa, usiyekuwa na upendeleo.
Baba wa yatima, Mungu wa kweli, unayeviinua vinyonge unavipisha vyenye hekima, kwa mkono wako wenye nguvu, kamponye mama huyu, kamweke huru binti huyu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mkono wa Bwana ujuu yako, kuondoa aibu yako machoni pa watu. Mkono wa Bwana ujuu ya ndoa yako. Mkono wa Bwana ujuu ya familia yako, kuiondoa aibu machoni pa familia yako, machoni pa watu. Sara akacheka, akasema, Bwana ameondoa aibu yangu, na kila atakayesikia habari zangu masikio yake atawasha. Atakayesikia habari zako anacheka pamoja nami, atacheka pamoja nami, atacheka pamoja nami. Bwana akufanyie kicheko. Ndiyo Bwana yupo anaondoa aibu yako. Jimimine kwa Bwana, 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 jimimine kwa Bwana. Ndiyo Bwana, jimimine kwake, jimimine kwa Baba, jimimine kwake, Muumba mbingu na nchi. Ana uwezo wote, ana nguvu zote, ana mamlaka yote. Alimtoa Petro gerezani akiwa amefungwa katikati ya askari. Oh, kumwona minyororo ilianguka, inaanguka leo. Kila minyororo iliyokuwa imeshika maisha yako inaanguka leo kwa jina la Yesu. Ametuma malaika wake akutoe kwenye hilo gereza. Ametuma malaika wake akutoe kwenye hivyo vifungo. Malaika wa Bwana aliowatumika, malaika wa Bwana aliowatumika, malaika wa Bwana aliowatumika, malaika wa Bwana aliowatumika. Mewatuma kwako, mewatuma kwangu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Oh my God, ndiyo. Atuma malaika wake waondoe aibu, malaika wake wakutoe kwenye vifungo ulivyokuwa umefungwa. Huru kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uguse maisha yako. Karabashekete. Amepeleka malaika wake akutoe kwenye hilo gereza, akutoe kwenye hicho kifungo, na minyororo inaanguka mikononi mwako na miguuni mwako. Nasema simama uende. Malaika mwambie simama uende. Ilikuwa ni kama ndoto, ni kama utani ndoto. Bwana atende haya kwenye maisha yako. Nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana. Ibingilisha aibu ya madhabahu hii, iondoe aibu yetu machoni pa watu.
Jengee madhabahu yako Bwana. Jalie kuona neema na kibali mbele zako. Katuongeze ukatuzidishe. Achilie utukufu wako na uwepo wako. Wana wa Sayuni duniani kote. Peleka neno lako. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo. Tunakuabudu Bwana. Jimimine kwa Mungu wako. Yuko hapa anakusikia. Jimimine kwa baba yako. Mimina moyo wako. Mimina moyo wako kwake. Akukumbuke. Alimkumbuka Raheli. Raheli akasema Bwana amenikumbuka. Akafungua tumbo lake. Afungue tumbo lako. Afungue uchumi wako. Afungue maisha yako leo. Malaika wa Mungu, malaika wa Bwana Roho atumikao, malaika wa Mungu mkuu, achilia kibali juu yako, achilia kibali juu ya maisha yako, achilia kibali juu ya uzao wako. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, ninakuabudu. Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Kwa Mungu yote anawezekana. Kwa Mungu yote anawezekana. Kwa Mungu yote anawezekana. Kwa Mungu yote anawezekana. Wala hakuna jambo la kumshinda Bwana. Usisikie sauti inayosema hawezi. Ni sauti ya shetani hiyo. Kwa Mungu yote anawezekana. Wala hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Hakuna asiloliweza. Hakuna asiloliweza. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Bwana kuponye kwa jina la Yesu. Bwana kuinue kwa jina la Yesu. Bwana ulituma neno likaponye, kutoe katika maumivu na maangamizi yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amelituma neno kwenye maisha yako jioni ya leo, likutoe katika kifungo, likutoe katika fedheha na aibu, likutoe katika kudharauliwa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Ndiyo Bwana. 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 Ndiyo Roho Mtakatifu. Yes.
Rikaposha mando. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Mkono wako una nguvu, mkono wako Bwana, mkono wako Yesu, mkono wako Yesu, mkono wako, mkono wako. Hakuna la kukushinda, hakuna jambo gumu. Iko damu ya Yesu, iko nguvu ya Mungu, iko utukufu wa Mungu katikati yetu, yuko Mungu katikati yetu, anafanya mambo makubwa. Ikoros.
Wikema babikema. Bikema babikema. Isigwa majuta. Ngarakulwanya kuteseka. Hey! Weumule. Nganga busiku. Ngaramua. Isigwa majuta. Hey!
Sikio lako ni jepesi, linasikia maombi kwa sekunde moja dunia nzima ya Bwana.
Asante Bwana. Asante Bwana. Makofi kwa Bwana. Asante Bwana.
Orebosheke, orebosantaya,
Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Mungu wetu. Makofi kwa Bwana wetu. Makofi. Tunakurudishia sifa. Pokea sifa na utukufu.
Jesus.
Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa maana leo umeiondoa aibu yangu machoni pa watu. Kwa maana leo umenifanyia kicheko. Umenifanyia kicheko. Kila atakayesikia habari zangu atacheka pamoja nami. Nakushukuru Mungu. Nakushukuru Mungu kwa furaha ya Roho Mtakatifu isiyoneneka, kwa bubujiko la Roho Mtakatifu ndani yako. Nakushukuru Mungu. Asante kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wako Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Shika sadaka yako. Kimejiandaa tumtolee Mungu. Mkono wako mauweza, mkono wako mauweza. Weka biti hilo, bila kuweka biti usitoe. Mkono wako. Bila kumtolea Mungu, kisha omba. Maka sheketa mando robo. Ndiyo Bwana, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Ndiyo Bwana, tunakushukuru kwa wema wako. Tunakushukuru kwa ibada nzuri ya Jumatano. Bwana, umekuwa katikati yetu. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Watoto wako hawa wanapotawanyika, wanaopanda vyombo vya moto, tembea pamoja nao. Tunatembea kwa miguu, tembea pamoja nasi. Najificha wote ndani ya wingu la damu ya Yesu. Utukufu wako ukaende nasi. Utisho na ukuu wako, baraka na neema zikaambatane na watoto wako hawa katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Bwana.